Tunakwenda kuonesha dira ya Simba Sports Club kwa msimu mpya wa mashindano 2022 2023. Mbele yenu niko na kocha mpya, kocha mtaalamu, kocha wa mpira, kocha wa maana, kocha Zoran Maki ambaye muda si mrefu uliopita tuliwatambulisha na hatimaye hii leo amewasili nchini Tanzania tayari kwa ajili ya kuja kuanza kazi yake mpya ya kuifanya Simba, ya kuirejesha Simba kwenye ubora na makali yake ambayo kila Mtanzania, kila Mwanaafrika Mashariki na kila Mwafrika anafahamu Simba ilivyokuwa. Kwa hiyo kocha Zoran naye vile vile atazungumzia mipango yake kama kocha pamoja na malengo yake. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba kocha Zoran Maki tumeingia naye mkataba wa mwaka mmoja na kuna nafasi ya kuongeza mkataba endapo atafanikiwa kutimiza malengo ambayo tumemwekea. Na malengo yetu kama taasisi yako very clear, naye vile vile ameyakubali. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba anaifanya Simba inapata ubingwa wa mataji mawili ambayo tumeyapoteza, kwa maana ligi kuu ya NBC Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunakwenda kutwaa ngao ya hisani Agasti 13. Hayo ni malengo ambayo tumemwekea kwa humu ndani, lakini vile vile kwenye michuano ya kimataifa ambapo msimu huu Simba anakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, tumemwambia tunataka nusu fainali ya michuano hiyo, naye amesema pasina shaka kama aliweza kufanya kwenye vilabu vingine atafanya hivyo hivyo akiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo akitimiza malengo hayo, uongozi utaangalia namna ya kuextend mkataba wake, lakini so far haya ndio malengo makubwa ambayo tumemwekea, na yeye ameridhia na amekubali kwamba atafanya kazi kwa ajili ya kuifanikisha malengo hayo ndani ya Simba. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kambi. Wote tunafahamu muda si mrefu tunaingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na pre-season, na timu yetu itasafiri tarehe 14 mwezi huu wa 7, ambapo tunakwenda katika nchi ya Misri kuweka kambi ya takriban wiki 4, na tutakuwa katika mji wa Ismailia, na insha Allah tutarejea hapa Dar es Salaam tarehe 5 ya mwezi wa 8. Hapo tutakuwa tayari tumekamilisha mpango mzima wa pre-season, na katika huko pre-season tunatarajia kuondoka na wachezaji wote wale ambao tumewasajili na wale ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Lakini wachezaji ambao wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, wao tutawaacha hapa hapa nyumbani, hatutaondoka nao tarehe 14. Wakishamaliza majukumu ya national team ndio wataungana na sisi huko huko Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi. Na tukirejea hapa itakuwa ni Simba Day, na baada hapo itakuwa ni maandalizi ya mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi, mechi dhidi ya watani wetu, mechi ya Ngao ya Hisani tarehe 13 ya mwezi wa 8. Kuhusiana na usajili, tumekamilisha usajili wa wachezaji wa ndani kwa maana ya kuwatambulisha. Tayari tumemtambulisha Habib Haji Kiombo, tumemtambulisha Nasor Kapama pamoja na Victor Akpan. Kesho siku ya Jumatano tunashusha mtu mwingine wa kwanza wa pili wa kimataifa ambao utakuwa ni usajili bab kubwa. Muda ni ule ule wa saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo ikifika muda huo ni waombe tu ndugu zangu waandishi wa habari, hii sio Afrika, hii itakuwa ni dunia nzima inakwenda kutikisika. Ni usajili wa mchezaji ambaye quality yake haijawahi kucheza hapa Tanzania, ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo niwahakikishie tu wana Simba ya kwamba kesho kuna balaa kubwa, na sio wachezaji wale ambao wamefeli sehemu nyingine. Huyu ni mchezaji ambaye ameprove takwimu zake, ubora wake. Kesho tunakwenda kumweka hadharani. Kwa hiyo kwa upande wa taasisi, hayo ndio ambayo tulipanga kuwaambia, na kwa sasa nitumie fursa hii kumkaribisha kocha naye aweze kuzungumza mipango yake, na baada hapo kama kutakuwa kuna maswali basi tutafungua milango hiyo.
Coach Zoran, welcome.
Thank you.
Before you are the member of the press. They want to hear from you, your plans, your targets, your objective, everything from you. They are ready to hear, and this is your time.
Okay. Good afternoon. My name is Zoran Maki. I come 12 years before, come first time for the Africa, for the Angola, and I been Angola 2 times champion with Boost and with Kabusspor. After that, I come for the Morocco. I win in Morocco with Wydad. After that, I go for the Sudan for the Hilal. I be first, but not finish the league, but also win the first round. After that, I go for Algeria, also win the champion with Belouizdad. And now I come here for Simba, and you take conclusion why I come here. Simba is the biggest club of the Tanzania. It's challenger for me because also play Champion League, because I have 56 games in the Champion League. Have 2 semi-finals, 4 quarterfinals. I don't yet have the final, but maybe in the future. And it's challenger for me to play Champion League one more time, because all clubs when I spoke is be playing the Champion League. And also come here to Challenger to work and be 1 year more better than last year for the Simba. Some questions?
Haya jamani, kocha amemaliza na mmesikia kwa ufupi tu madude ambayo ameyafanya huko, nusu fainali 2 za CAF, robo fainali 4. Kwa hiyo tunaposema kocha wa CAF basi ndo huyu Zoran Maki, mtaalam. Na niwaambie tu ndugu zangu waandishi, mtaenjoy ubora wa kocha wetu. Kama kuna swali lolote kwa kocha Zoran, yuko hapa kwa ajili yenu. Karibuni sana ndugu zangu waandishi wa habari.
I know something about Tanzania, the football of the Tanzania, the selection of the Tanzania, who don't have the good result last years. But I must be more quick to be adaptation of the Tanzanian football if I want to win the league here in Tanzania.
Mimi nina swali kwako Ahmed.
Tumalize kocha kwanza.
Tumalize kocha.